Habari yako mtazamaji wa Watetezi TV, karibu sana kwenye mahojiano maalum ambayo yanapatikana hapa Watetezi TV. Kama bado hauja subscribe kwenye YouTube channel yetu, ingia kwenye YouTube, andika Watetezi TV na usubscribe, ushare na kucomment kwenye machapisho yetu yote ambayo tunayachapisha hapo. Na leo kwenye kipindi chetu maalum tunaye mgeni hapa studio ambaye tutazungumza naye masuala mbalimbali kuhusiana na masuala ya elimu hasa katika eneo la Ngorongoro. Tuko naye hapa, karibu sana.
Asante sana, nashukuru. Mimi naitwa Hamisi Hassan Dambaya, ni kaimu meneja wa uhusiano kwa umma kutoka Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro.
Karibu sana. Kama ulivyomsikia mtazamaji, atatueleza mengi kuhusiana na masuala ya elimu katika hifadhi ya Ngorongoro. Na moja kwa moja tuanze. Kuna watu ambao hawafahamu kwamba kuna ufadhili ambao unatolewa. Hilo jambo likoje kwa mtu ambaye hafahamu chochote kuhusiana na hilo?
Asante sana. Kwanza niwashukuru Watetezi TV kwa kuweza kuja kunitafuta na kuwasiliana ili kuweza kuzungumza masuala ya msingi hasa kuhusiana na masuala ya elimu katika Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro, hususan ule ufadhili ambao mamlaka imekuwa ikitoa kwa ajili ya wanafunzi wale ambao tunasema kwamba wasiokuwa na uwezo wa kuweza kuendelea na shule. Kwa hiyo kuna jambo ambalo linafanyika pale. Sasa kihistoria, mpango huu ulianza rasmi mwaka 1994 na mpango ulikuwa na lengo la kusaidia kaya ambazo hazina uwezo kwa ajili ya kuendelea na masomo. Kama tunavyofahamu kwamba lengo la serikali siku zote ni kuhakikisha kwamba kila mwananchi anaweza kupata elimu, na ndio maana inajaribu kupanga mipango mbalimbali kulingana na maeneo na hali halisi ili watu fulani waweze kuhakikisha kwamba wanapata elimu. Na katika hili niseme tu kwamba serikali imeweza kuanzisha taratibu mbalimbali, na yote hiyo lengo lake ni kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata elimu mzuri. Kwa hiyo mwaka 94 ulianzishwa mpango huu ambao Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro kwa kushirikiana Baraza la Wafugaji wa Ngorongoro sasa wakatengeneza utaratibu ambao uliwezesha sasa serikali kuwa inatoa fedha inapeleka Baraza la Wafugaji, na Baraza la Wafugaji linafanya michakato katika kuhakikisha kwamba watoto ambao maisha yao ama familia zao ni duni, wanatoka katika mazingira ambayo hawana uwezo wa kusoma, wanasoma. Na mpango huu ulienda mpaka mwaka 2020 21. Serikali iliamua sasa kubadilisha utaratibu kutoka baraza sasa kusimamia ama zile fedha ambazo mamlaka inatoa kupeleka katika baraza. Serikali kwa nia njema tu ikasema kwamba fedha hizi zitapelekwa halmashauri ya wilaya ya Ngorongoro. Lengo lilikuwa ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na uratibu mzuri wa hizi fedha, lakini pia kuhakikisha kwamba kwa sababu halmashauri ndio tunasema kwamba serikali za mitaa ndio zenye watu. Kwa hiyo tukaona kwamba serikali za mitaa kwenda kulisimamia jambo hili itakuwa vema. Kwa hiyo kuanzia mwaka 2020 21 fedha zile ambazo zinatolewa kwa ajili ya kusomesha watoto moja kwa moja zikawa zinapelekwa halmashauri ya wilaya ya Ngorongoro ili kuweza kufanya uratibu na kusimamia fedha hizi pamoja na wale watoto ambao watakuwa wanahitajika kulipiwa fedha hizi.
Na ni vigezo gani ambavyo mnavizingatia zaidi pale ambapo mnachagua watoto wa kwenda kufadhiliwa? Lakini pia mpaka sasa mna idadi ya wanafunzi wangapi ambao mnawafadhili na kwenye ngazi gani?
Kigezo cha kwanza ambacho tunakiangalia, kwanza tunaangalia watoto hawa wawe kweli wana mahitaji, yani kwa maana ya kwamba familia zao hazina uwezo, kwa maana ya kwamba, na hiki kigezo sasa kwa kiasi kikubwa kinafanywa na baraza lenyewe la wafugaji, ambapo wao ndio wanapewa hilo jukumu la kuleta hizo familia na kuleta watoto na sisi kuzifanyia kazi. Lakini kigezo cha pili ni vile vigezo vya serikali, vya Wizara ya Elimu. Kwa mfano kama mtu anatakiwa kwenda sekondari, anatakiwa awe na sifa gani? Kwa hiyo zile sifa za kawaida za mtu kujiunga kwenye vyuo vya kati, vyuo vya elimu ya juu ama shule za sekondari. Kwa hiyo hivyo ndivyo vigezo ambavyo huwa tunavitumia katika kufanya ama kuona kwamba hawa watu kweli wanahitaji kupata msaada. Tunazingatia kweli anatoka katika mazingira duni, Mazingira ya umasikini mkubwa, lakini la pili tunaangalia vile vigezo vya kujiunga katika hizo taasisi ambazo anatakiwa ajiunge. Na mpaka sasa kwa toka 1994 mpaka sasa tayari mpango huu umeshasaidia zaidi ya wanafunzi 14,000. Ndio.
Hongereni sana kwa kazi hiyo. Lakini katika kuwasimamia hawa wanafunzi, nyinyi kama mamlaka huwa mnakumbana na changamoto zipi kwanza nyinyi wenyewe?
Katika kuwasimamia, kwa sababu kwetu sisi changamoto kubwa katika usimamizi siioni, kwa sababu tunachofanya sisi baraza la wafugaji ndio linakwenda kutafuta wale wale watu ambao hawana uwezo. Wakishafanya hivyo, kwa sasa sisi fedha tunazipeleka halmashauri. Kwa hiyo sisi halmashauri tukisha wasiliana na baraza, kwa sababu tuna mawasiliano na baraza, baraza tunawaambia kwamba kwa mfano mwaka huu bajeti yetu labda ni shilingi 10,000. Kwa hiyo tutakuwa tuna uwezo wa kusomesha watu kwa shilingi 10,000. Kwa hiyo tunawaambia baraza tutafutie watu kulingana na ile idadi ya fedha ambayo kwa kipindi kile tunacho. Sasa tukishafanya hivyo, wakishatuletea ile idadi, sisi tunawasiliana pia na halmashauri kwa lengo la uratibu na masuala mengine ya kujiridhisha, kuweka mambo sawa. Then tunapeleka pesa kule halmashauri, wao wanalipa. Kwa hiyo katika utekelezaji wake hakuna changamoto kubwa sana kama pande hizi tatu, kwa maana ya kwamba baraza la wafugaji, sisi pamoja na watu wa halmashauri tukiwa tunashirikiana kwa karibu katika utekelezaji. Kwa sababu ni swala tu la utekelezaji. Una shilingi ngapi, una watoto wangapi, wanakwenda sehemu gani, basi mmemaliza.
Na katika kuwafadhili, mnawafadhili kwenye upande gani? Kuna wanafunzi ambao wanasoma vyuo vikuu na wanafunzi ambao wanasoma vyuo vya kati. Sasa kuna malipo ya ada, lakini kuna pesa za kujikimu. Kwa sababu tayari mmesema mnawafadhili wale watu ambao wanatoka kwenye kaya maskini. Sasa mnaliangalia vipi au mnawasupport kwenye upande upi?
Asante sana. Malipo haya ama ufadhili huu huwa unategemea na kiwango gani upo shule katika uko katika kiwango gani cha elimu. Kwa mfano wale ambao katika shule hizi za msingi, sekondari, unakuta kwa sasa wanalipiwa pocket money, kwa maana kwamba ile hela ya matumizi pamoja na nauli ya kutoka ile sehemu ambayo yupo kuelekea katika shule. Mambo mengine yote serikali inalipa, kama tunavyojua kwamba ada na nini serikali sasa kuanzia form 1 mpaka form 6 ni bure, primary school ni bure. Kwa hiyo ni hivyo, kwa mtu ambaye anataka kusomesha katika shule zetu za serikali utaratibu ni huo, na mara nyingi tunafanya hii kitu katika shule hizi za serikali ambazo tunajua kabisa ziko vizuri na zinatoa elimu mzuri na zina utaratibu mzuri. Hivyo basi tunafanya hivyo. Lakini kwa upande wa vyuo vya kati huwa tunalipa ada na matumizi ya kawaida ya wanafunzi pale, basi hivyo, pamoja na chuo kikuu utaratibu uko hivyo.
Okay, sasa kuna haya madai ambayo baadhi ya wanafunzi ambao wanafadhiliwa na nyinyi wanasema kwamba wanadai kwamba kuna ucheleweshwaji, lakini pia kuna watu ambao wamekatishwa, walikuwa wanafadhiliwa lakini baada ya kufika katikati ya masomo wamekatishwa, na wengine wamecheleweshewa kulipiwa ada pamoja na pesa za matumizi, na wanadai kwamba wametoka kwenye familia maskini. Hao madai yao mnayazungumziaje?
Labda katika hili niseme tu kwamba kwanza ni vizuri tungepata madai ya mwanafunzi ambaye pengine amekutana na hiyo changamoto, labda yuko shuleni, labda Ngorongoro ilianza kumpa ufadhili na baadaye ikakatisha huo ufadhili. Nafikiri ni jambo la muhimu sana, kwa sababu watu wanaweza wakawa wanazungumza bila kupata taarifa sahihi. Kwa hiyo sisi kama Ngorongoro hatujapokea jina la mwanafunzi ambaye anasema kwamba mimi Ngorongoro ilianza kunisomesha ikakatisha udhamini wangu bila sababu yote ya msingi. Hilo sisi pale hatujapokea. Na nasema hivi kwa sababu gani? Kwa sababu tukisha anza kumsomesha huyu mtoto tunawajibika kumsomesha mpaka katika level yake ile amalize, aidha labda awe amedisco ama kitu kingine chochote katikati kimetokea. Kwa hiyo kwa kila mwanafunzi ambaye anaingia pale utaratibu huwa huo, tunakwenda naye mpaka pale ambavyo anapofikia. Lakini Sisi hatuchagui wale wanafunzi. Baraza la wafugaji ndilo linawajibika kuchagua wale wanafunzi. Baraza linachagua, linatuletea, lakini linatuletea kulingana na bajeti. Kwa hiyo ukituletea zaidi ya bajeti, maana yake sisi hatuwezi kuendelea na hao wanafunzi. Ndio maana tunasema kwamba kama labda bajeti ya mwaka 2020-2021 tunasema kwamba form 5 tunahitaji 35. Ni matarajio yetu baraza watuletee watu 35. Kama tukwambia ni watu 20 mwaka huu watakwenda shule chuo, ni matarajio yetu baraza watuletee watu 20. Wakija zaidi ya hapo, maana yake sisi tunakwenda kwenye ile ceiling ya wanafunzi ambao wametuwekea. Kwa hiyo ndio maana kwenye barua zetu zote ambazo tunawasiliana baraza, mara nyingi huwa tunapeana hizo idadi, taarifa kwamba wangapi mwaka huu 10, haya chuo kikuu wataenda wangapi wawili, sekondari wangapi watatu, sijui chuo cha kati wangapi wanne. Kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo tukishamaliza utaratibu, maana yake wale wanafunzi wanakuwa wako chini ya udhamini wetu. Lakini sasa nisisitize tu kwamba tunakuwa na ceiling, kwa maana ya kwamba hatuwezi kusema kwamba tutawaweza watoto wote. Nadhani ni ngumu kuweza kusema kwamba tunaweza kutoa kila mtoto, hatuwezi. Tunafanya wale ambao wana mazingira magumu, lakini pia kulingana na bajeti na uwezo wa serikali.
Na pale ambapo wanakuwa wamechaguliwa labda kwenda vyuo vikuu ama vyuo vya kati, mnachukua muda gani kuwalipia ada na kuwapa matumizi?
Ni mchakato, kama nilivyosema kwamba huu mchakato unahusisha pande tatu. Sisi kama Ngorongoro, unahusisha baraza la wafugaji, unahusisha na halmashauri. Kwa hiyo sisi mapema kabisa, kwa mfano mwaka jana mwezi wa 10 tuliwaandikia baraza la wafugaji kwa maana ya kwamba mwaka huu ceiling yetu ni hii, na tukawaandikia kwamba tunataka wanafunzi, idadi ya wanafunzi, tukawapa idadi ya wanafunzi wetu kwa ngazi zote. Kwa hiyo wao wakituletea, kwa hiyo umeona sio kazi ya kusema kwamba ni ya Ngorongoro peke yake, ni kazi shirikishi, ni kazi ya watu watatu. Maana yake ni kwamba kila mmoja akitimiza wajibu wake kwa wakati, maana yake mnaondoa changamoto ambazo zinaweza zikajitokeza. Kwa hiyo sio sisi kusema kwamba tutatumia muda huu kulipa. Sisi tukishapata majina tunafanya mchakato wa malipo, tunachukua hela tunapeleka halmashauri, halmashauri wanaendelea na taratibu nyingine. Kwa hiyo ni mchakato ambao unahusisha pande tatu na ni mchakato ambao naamini kabisa kila mmoja wetu akifanya kazi kwa kujituma na kwa kuamini muda hataweza kupoteza muda wa watoto pengine kukosa hela kwa wakati.
Umezungumzia kwamba ni mchakato baina yenu pamoja na mashirika ama taasisi zingine ambazo mnafanya wote kazi. Sasa pale ambapo wanafunzi, kuna madai mengine kwamba kuna wanafunzi ambao wanaingia vyuo wanapewa ile barua kwamba nyinyi mtamdhamini, mtamfadhili kwenye masomo yake, lakini sasa anakuwa bado hajalipiwa, kwa hiyo anaendelea na masomo kwa ile barua ambayo mmemwandikia ama mmeidhinisha kwamba huyu mtu tutamlipia, kwa hiyo aendelee na masomo. Lakini katika kuendelea na masomo, baada ya kufika katikati, inaonekana kwamba kwenye bajeti yenu hakuwepo. Haya madai unazungumziaje?
Kama nilivyosema awali, kwa maana ya kwamba mchakato tukishapata yale majina na tukisha kukubali kukusomesha, kama hakuna changamoto yoyote pengine ya kudisko au ya kufariki au nini, ule mchakato wa wanafunzi kusoma unaendelea mpaka pale atakapohitimu. Yaani hatuwezi kukubali kumuingiza mtoto kwenye chuo na tukamlipia mwaka wa kwanza halafu baadaye from nowhere ikakatika. Ndio maana nasema kwamba kama kuna kesi ambazo za aina hiyo, kwa maana mtu yeye alikuwa anasomeshwa na Ngorongoro, ghafla tu halipiwi tena, hilo ni swala ambalo pengine tuna, yani wale wahusika wenyewe tu, sisi hatujapata malalamiko ya aina hiyo. Kuna malalamiko ambayo tumeyapata ya wanafunzi kutopata udhamini. Hayo tumeyapata kwa sababu kwa mwaka huu wa fedha 2023/24 tuna wanafunzi jumla 1986 katika level mbalimbali ambao tunawadhamini 1986 ambapo wanafadhiliwa, lakini hapo kuna wanafunzi wapya 185 kwa mwaka huu, 94 ni kidato cha kwanza na 36 Ni kidato cha tano na 55 ni vyuo vya kati. Hawa wote ndio waliotengewa ufadhili kwa mwaka huu. Lakini kuna kitu ambacho kilitokea. Sasa pengine ndio kwenye maswali yako yote hicho pengine ndio unakitafuta kwamba kuna kitu ambacho kilitokea. Tulipoandikia baraza kwamba tunahitaji wanafunzi wa vyuo vya kati 55. Yaani tulivyoandikia baraza kuwapa ile orodha ya wanafunzi ambao tunawataka, tuliwaambia kwamba tunataka wanafunzi 36 wa kidato cha tano. Kweli baraza wakatuletea wanafunzi 36 wa kidato cha tano. Tukawaambia tunataka wanafunzi 94 wa kidato cha kwanza, na tukawaambia tunataka wanafunzi 55 wa vyuo vya kati. Sasa baraza wakatuletea wanafunzi 110 badala ya wanafunzi 55, na bajeti yetu sisi tunasema wanafunzi 55 tu. Sasa hapo ndipo ambapo tuna kukaanza hizo kelele kwamba kuna wanafunzi wametelekezwa, sijui kuna wanafunzi hivi na hivi, lakini barua ambayo baraza tumewaandikia ni wanafunzi 55. Hayo ndio makubaliano rasmi ya baraza na sisi Ngorongoro. Na huo utaratibu sio kama umeanza mwaka huu, miaka yote huwa tunafanya hivyo. Tukiwaambia 30 wanaita 30, tukiwaambia 40 wanaita 40, lakini mara hii tumwambia 55 wameleta wanafunzi wa vyuo vya kati 110. Sasa hapo ndio hicho ambacho pengine sasa hivi hicho unachotaka kukizungumza kwamba pengine mbona kuna kitu hiki. Sasa idadi ya wanafunzi imekwenda zaidi ya bajeti ya sisi tulioandikia, na sisi tumewaandikia barua mwezi wa 10 tukiwapa hiyo orodha ya wale ambao tutaweza kuwasomesha, kwa maana ya kwamba tusingeweza kusomesha wale wote ambao baraza wanaotuletea kwamba hawa tuwasomeshe. Uwezo huo una uwezo unakwenda na kibajeti, hali ya kibajeti ikoje kwa mwaka huo. Kwa hiyo kwa mwaka huu changamoto yetu pengine nadhani ndio ambapo na wenzetu baraza wanasema kwamba sasa sisi tunawaletea 110, sisi tunaambia bajeti yetu ni watu 55. Sasa hapo ndipo pengine ndio kuna haya na yale ambayo unayataka kuyazungumza, lakini pengine unaona uyawekeje. Ni kwamba kuna ongezeko la watu tofauti na bajeti ambayo sisi tuliwapelekea wenzetu wa baraza la wafugaji.
Sawa. Sasa ilikuwaje hao wanafunzi 110 wote wakasema kwamba wamepitishwa kwamba anaenda kufadhiliwa na wengine wakaanza tayari masomo, lakini baada ya kufika kwenye hayo masomo ikaonekana kwamba ni wanafunzi 55 ndo ambao wanafadhiliwa. Hao wengine ilikuwaje wakapata hiyo kwamba waendelee na masomo, lakini baadaye ndo wanakuja kuipata hiyo taarifa?
Sasa hilo ni swala la kuwauliza baraza la wafugaji, kwa sababu kwetu sisi tumewaandikia baraza kama nilivyosema kwamba wanafunzi ambao tuna uwezo wa kuwasomesha wa vyuo vya kati ni 55. Kwa tulitarajia kwamba wenzetu baraza watuletee wanafunzi wangapi? 55. Wao wakatuletea wanafunzi 110, yani nusu kwa nusu. Sasa hiyo sasa ndio watafute baraza. Sasa waulize sasa, nyinyi baraza mmeandikiwa barua wanafunzi 55, kwa nini mlipeleka 110? Na tuliwaandikia. Kwa hiyo hapa sasa hivi ambaye pengine anaweza akabeba akalizungumza hili vizuri ni baraza, lakini sisi tuliambiwa tunataka watu 55, na ndio ambao tunasema kwamba hawa 55 ndio ambao watakuwa Ngorongoro inawajibika kulingana na bajeti yetu ambayo tunayo.
Kwa maana hiyo kuna mkanganyiko wa taarifa kati yenu na baraza la wafugaji. Kuna namna mawasiliano yenu yanakuwa yana changamoto.
Mawasiliano hayana changamoto kwa sababu ungekuwa kipindi hiki tunafanyia Arusha, ningekuonyesha zile barua ambazo sisi tumewaandikia wenzetu wa nini wa baraza, tukiwaambia kwamba sisi tunataka mwaka huu watu hawa. Kwa mawasiliano yako vizuri kabisa, hatuna shida yoyote na baraza, tunawasiliana vizuri, na ndio maana hata barua zetu zinaeleza wazi kabisa wanafunzi wangapi kwa mwaka huu tutaweza kuwahudumia, na tunawaandikia.
Huwa mnatumia utaratibu gani kuwaambia hawa wanafunzi?
Sisi tunawaandikia baraza kwamba wanafunzi wetu ni hawa wa 55, sawa. Kwa mfano tukishawaandikia baraza, majina yetu tunapeleka halmashauri, na halmashauri inawaambia wanafunzi kama nilivyosema kwamba ni pande tatu. Sisi tunawajibika kwa kutoa fedha, baraza linawajibika kwa kutoa wanafunzi, na halmashauri inawajibika kwa kusimamia wanafunzi.
Kwa hiyo hizi barua ambazo wanafunzi wamezipata na wakaenda nazo kwenye sehemu za masomo, nyinyi hamkuidhinisha?
Sijaiona hiyo barua. Yaani siwezi kuzungumzia barua ambayo kama una kopi yake hapa labda tuione, niisome ndio niijibie barua ambayo mwanafunzi anayo, lakini kwa sasa siwezi kuizungumzia barua ambayo hapa hatunayo. Yaani tutakuwa tunakwenda nje ya topic. Pengine kama barua zingekuwepo tungeweza kuzipitia tukaona content ya barua, then tungeweza kuzungumza kuhusu na hizo barua.
Kwa kumalizia, unazungumziaje huu mkanganyiko ambao upo kati ya hawa wanafunzi ambao walikuwa wameshaanza masomo lakini baadaye wanaambiwa kwamba mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro hawakuwa na bajeti yao, kwa hiyo wapo hawaelewi kwamba ili jambo liko vipi?
Mimi sidhani kama kuna mkanganyiko. Labda mkanganyiko mwandishi wa habari unautengeneza kwa sababu hata ungekuwa wewe, ngoja tuende kwenye mfano wa kawaida kabisa wa kwako. Unasema kwamba una uwezo wa kukaa na watoto wawili, si ndio? Mtu anakuletea watoto wanne, si ndio? Utawajibika kwa wale watoto wawili wengine?
Lakini wewe na wewe ni kati ya wale watu watatu ambao mmeidhinisha.
Ndio nakuuliza kwamba utawajibika kwa sababu sisi, nimekuambia hapo, sisi tulichokifanya ni kwamba tumewaandikia wenzetu baraza, tunahitaji idadi ya wanafunzi kwa mwaka huu hawa, sawa? Ni matarajio yetu wenzetu baraza wangeleta idadi ile ile ya wanafunzi ambao sisi tumewaandikia kwamba kwa mwaka huu bajeti yetu, hivi vitu vinakwenda kibajeti. Ile bajeti pale si ya Dambaya au si ya muhifadhi ama si ya mtu yoyote. Ile hela hata ikisema isomeshe Watanzania wote, sawa, hakuna mtu ambaye anaweza kusema ni mali ya umma, ni hela ya serikali. Tunachokizungumza hapa ni kwamba kwa mwaka huo una bajeti ya kiasi gani, na nimezungumza vizuri kwamba sio mara ya kwanza, miaka yote tunakwenda na utaratibu huo huo, idadi wanaleta, idadi wanaleta, lakini kilichotokea kwa mwaka huu wa fedha 23 24 24 24 25 ni kwamba bajeti iliyokuja ya wanafunzi hawa tukawaandikia wenzetu kama kawaida, lakini walicholeta ni kwamba wale wanafunzi walioleta walizidisha tofauti na bajeti ya wanafunzi wetu ambao sisi fedha yake tumeidhinishiwa. Kwa hiyo hapo hakuna mkanganyiko, ni mkanganyiko ambao pengine wenzetu wa baraza wanaweza wakauzungumza vizuri kwamba kwa nini sasa idadi ilikuwa kubwa. Sasa mimi nikushauri hapo, unaweza kuwatafuta baraza ukaambia kwamba nyinyi mliandikiwa barua, sawa, na Ngorongoro, mkaambiwa kabisa kwamba idadi ya watu ya wanafunzi ni hawa, na nataka nikutajie na barua ambayo tuliwaandikia kuwafahamisha ili muambie kwamba mulikuja mamlaka iliwaandikia barua hii hapa hii, sawa? Inakuwaje nyinyi mkaja na idadi kubwa ya wanafunzi? Barua yenye kumbukumbu namba BF 161 mkwaju 203 mkwaju 01 E 21 tarehe 15 Januari 2020 kuwakumbusha kuleta majina 55 kama ilivyoelekezwa mwezi Oktoba 2023. Ili kwa barua ya kuwakumbusha hiyo, ulizungumzia hapa kuhusu kwamba mchakato unachukua muda gani. Sisi inafika wakati tunachukua barua za kuwakumbusha, tunahitaji tupate hayo majina ya wanafunzi 55. Lakini barua ya tarehe ngapi? Baraza litaarifiwa idadi ya wanafunzi wapya watakaofadhiliwa katika mwaka 23/24 kwa barua yenye kumbukumbu BF 58 521 01 B 28 ya tarehe 10 Oktoba 2023. Sasa wakumbushe hii barua kwamba ilitoa maelekezo gani ya wanafunzi ambao watafadhiliwa kwa mwaka wa 2023/24. Kwa maana kwamba tunawasiliana vizuri kwa barua, wewe uwaulize kwamba kwenye barua zenu, kwenye mawasiliano yenu watoto walikuwa wangapi? Walikuwa 55, walikuwa 110, ili tuweze kuweka mambo sawa. Tukifanya hivyo, lengo letu lote, mimi nizungumze tu kwamba lengo letu wote kama serikali, kama nilivyosema awali, kwamba fedha hizi ni fedha za serikali, bajeti hii ni bajeti ya serikali, watoto hawa ni watoto wetu. Hakuna mtu yoyote pale atakayesema kwamba hawa watoto wasiende shule. Kwa nini? Tuna matatizo gani na hawa watoto? Hatuna matatizo yoyote na hawa watoto, lakini lazima taratibu zifuatwe. Yaani hakuna kitu duniani ambacho unaweza ukakifanya bila nini? Bila taratibu. Ukifanya kitu bila taratibu, maana yake unakwenda kukosea. Kwa mfano ingekuwa tu anaambiwa kwamba leteni watoto wote wale wenye shida wote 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 waletwe, hakuna serikali ambayo ingeweza kufanya hili jambo hilo lote. Lakini tunachoweza kufanya ni jambo dogo tu kwamba Tunahitaji wanafunzi hawa, tuleteni watoto hawa, na sisi tutalazimika kufanya nini? Kuwasomesha kadri taratibu, sheria na kanuni zinavyosema. Na tunayafanya haya kwa kuzingatia sheria, taratibu na kanuni, na hakuna mtu yoyote ambaye ana nia mbaya katika haya, isipokuwa kila mmoja wetu afuate taratibu. Baraza lifuate taratibu, mamlaka ifuate taratibu, halmashauri ifuate taratibu. Tukifuata taratibu wote tutakwenda sawa, lakini tukienda kwa kama vile tunaviziana, kwa sababu ninachoweza kusema ni kwamba jambo hili lisije likaleta tafsiri mbaya, pengine kwamba labda huduma zimesitishwa. Ndio mara nyingi wengine wanakimbilia huko, pengine huduma ndani ya hifadhi zimesitishwa. Nawaalika mimi, nawaambia nyie mje Ngorongoro, muje muone shule zinazoendelea mle, mje muone namna tunavyoelimisha watu kuhama kwa hiari, muje muone namna tunavyofanya mikutano na wananchi, muje muone sisi na wananchi wa tarafa ya Ngorongoro tulivyo marafiki. Hakuna ugomvi, hatuna ugomvi, kwa sababu wakati mwingine vitu vinavyozungumzwa kwenye mitandao bila kufika Ngorongoro, kwa maana ya kwamba hili zoezi nataka kuchukuliwa kwamba kama vile tunataka kusitisha huduma. Huduma ndani ya Ngorongoro zitaendelea kuwepo, tutaendelea kuelimisha watu, watakaohama watahama, watakaosema bado kuhama. Na ukija Ngorongoro nitakupa fursa mfanye interview na watu ambao kwambia mimi sitaki kabisa kuhama. Na hakuna nguvu inayotumika, hakuna kitu chochote. Kwa hiyo hata katika suala la elimu ni masuala tu ya kusimamia zile taratibu, sisi baraza pamoja na halmashauri. Tukifanya hivyo, hii safari mbona ni nyepesi sana. Lakini tukifanya kwamba watoto 110 au 55 wanaleta 110, watoto watano wanaleta 90, wakati mwingine huleti, alafu baadaye tunasema kwamba mamlaka imekataa kufadhili. Sisi tunafadhili kulingana na bajeti ambayo serikali inatoa katika ufadhili, na ndio maana kuna ceiling ya bajeti, na sisi tutaendelea kuwa na ceiling ya wanafunzi kulingana na upatikanaji wa fedha.
Sisi Watetezi TV tunakushukuru sana Hamis Dambaya kutoka Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro. Na mtazamaji, kama ulivyoweza kusikia mahojiano haya maalum kutoka Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro. Mimi naitwa Enea Faidi, endelea kufuatilia Watetezi TV kwenye mitandao ya kijamii pamoja na YouTube.